Unajua, moyo wa mafanikio ni moyo usiokata tamaa, na kamwe usiruhusu matamanio yatawale fikra zako. Kuna kitu napaswa kukwambia rafiki yangu. Unajua, fikra thabiti ndio fikra pekee inayomuongoza mtu katika njia ya mafanikio. Kwa maana sio rahisi kutafuta kitu kikiwa gizani pasi na kuwa na mwanga. Ni sawa na mpofu anayeongoza njia ili hali afahamu anakokwenda. Maisha yana siri ndugu yangu, ila kuna vitu vya kujifunza. Hatupaswi kutamani mafanikio alionayo watu wengine, bali tunapaswa kupambana kwa kutamani jitihada walizofanya mpaka kufikia mafanikio walioyapata. Na hii ndio haswa siri ya mafanikio katika maisha. Kwa majina anaitwa Imani Kaombwe Stefano, ni mzaliwa wa Tabora, lakini pia ni mwanachama wa Tabora Talented Society. Kitu cha msingi ambacho natamani kukizungumza kwa wakati huu, ningependa kuzungumza na vijana wenzangu. Unajua, kijana asiyetumia maarifa yake vizuri ni sawasawa na mtu anayeishi na mawazo yaliyokufa. Nikiwa na maana gani? Unajua, kijana ni mtu mwenye nguvu, lakini akishindwa kuzitumia nguvu zake vizuri, anaweza kasababisha madhara makubwa sana kwa taifa lake. Lakini wakati huo huo, kijana mwenye busara akitumia nguvu zake vizuri, anaweza kwanza kujinufaisha yeye binafsi, lakini pia kuinua uchumi wa taifa lake. Unajua, sisi vijana ni kweli tuna changamoto nyingi ambazo tunazipitia. Zingine ambazo mtu akikwambia kweli unasema huyu kweli anapitia changamoto. Lakini kitu cha msingi ambacho tunapaswa kufahamu kama vijana ni kwamba tunatakiwa tujue vijana ambao waliutumia umri wao vijana vibaya wanakuja kuteseka uzeeni. Lakini vijana ambao waliutumia umri wao vizuri wa ujana tunaona wanakula matunda mazuri wakati wa uzee wao. Hiyo itoshe kuwa mfano mzuri kwetu sisi kujifunza na kutengeneza kesho yetu iliyo bora. Unajua, ukiwa kijana unapaswa kupambana. Haijalishi unapambana katika mazingira gani. Kwa sababu una nguvu, kuna shughuli nyingi ambazo unaweza ukajishughulisha na ambazo zikakuletea manufaa mazuri. Kwa mfano, sisi vijana wa Tabora hatuwezi kusema kama tuna changamoto ya ardhi. Ardhi ipo kubwa sana. Mtu unaweza kukodi kieneo chako kidogo kwa gharama nafuu tu, ukatumia nguvu zako, ukajiorganize na vijana wenzako, mkafanya jambo kubwa ambalo likawaletea manufaa ambayo hamkutegemea nyinyi kama vijana. Lakini tunapofeli ni wapi? Akili zetu tunaziwekeza katika vitu ambavyo vinashindwa kutengeneza kesho yetu iliyo bora. Kwa mfano, nitolee mfano vijana walio chuoni. Huwa wanapenda kuishi na msemo wao kwamba nikiwa na buku mimi mwamba. Ina maana akiwa na ile 1000 ataenda kufanya michezo ya kamari akitegemea atapata jambo katika ile michezo anayofanya. Lakini unakuta muda mwingi anakosa. Ama iza tufanye kapata shilingi 30,000. Haitampa akili ya kwenda kuwekeza ile pesa kidogo aliyoipata ili kesho apate kitu kizuri. Atawaza kutumia 29,000 abaki na buku ambayo imekuwa mtaji. Ina maana, hebu jiulize, siku ikatokea hayo mashindano ya kubeti yamefungiwa, yule kijana kesho yake inakuwa vipi? Anakuwa tayari amepotea. Kwa hiyo mimi ningependa kuwaasa vijana wenzangu, tutumie nguvu zetu kufanya mambo ambayo yanatengeneza kesho yetu iliyo bora. Tusitumie muda mwingi kufanya vitu ambavyo vinatunufaisha kwa wakati ule, lakini kesho yetu inazidi kuharibika. Hata kizazi chetu, watoto wetu watajifunza nini kwetu kama sisi tunaharibu, tunafanya vitu ambavyo havipaswi hata kuigwa. Kwa sababu nazungumza hivyo, wengi wanaweza kusema huyu anazungumza tu kwa sababu amepata nafasi ya kuzungumza. Hapana. Naweza kuwa mimi mwenyewe ni shuhuda wa serikali yetu tulio ya mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan.
Akimwona kijana anajishughulisha hawezi kumwacha hivi hivi. Kuna fursa nyingi ambazo zinapatikana kwa vijana. Mpaka saizi hapa tunapozungumza kuna fedha nyingi ambazo ziko katika halmashauri zetu za wilaya, katika halmashauri zetu za mikoa, zipo kwa ajili ya sisi vijana. Tumepewa nafasi ya pekee na rais wetu. Lakini hizo fedha unazipataje? Lazima uonekane kuna jambo unalifanya ambalo ni zuri, hata taifa likikukopesha ile pesa ama likikupa kile ule mtaji, unaweza kulinufaisha lenyewe kama taifa na wewe ukabadilika maisha yako unayoyaishi. Hilo ndo pendekezo langu kubwa kwa vijana. Tubadilishe mitazamo yetu na fikra zetu. Tutazame mambo ambayo yanatengeneza kesho yetu. Tusifanye mambo ambayo yatatunufaisha leo alafu kesho tunakuwa tumepoteza dira ya maisha. Na kitu kingine ambacho ningependa kuzungumza mimi binafsi kama ombi langu, mimi ni msanii wa filamu, ni mwigizaji ambaye napenda kile kitu ninachokifanya,
Una uwezo wa kufanya kila kitu unachokitaka. Wewe unazungumzia Malkia. Kweli bado wewe ni mtoto mdogo.
Nisikilize ndugu yangu, siku zote mawazo ya mwadilifu ni ya haki, lakini fikra za mwovu ni udanganyifu mtupu. Unapotea ndugu yangu, jaribu kubadilisha mienendo yako, hujachelewa.
Kweli bado wewe mtoto mdogo sana, na utaendelea kuwa mtumwa hivyo hivyo, na tunatofautiana kwa kila kitu. Kama jinsi Mungu alivyotutofautisha katika maumbile, ndivyo alivyotutofautisha kwenye mawazo.
lakini tuna changamoto nyingi sana ambazo zinatukwamisha kufikia malengo tunayotaka kuyafikia. Kwa mfano, naweza kusema toka nimeanza kufanya sanaa sijanufaika lolote lile na sanaa ninayoifanya, ila kwa sababu ndo passion yangu, sina namna, naendelea kupambana ili hali sijui kesho yangu itakuwa vipi.
Mdogo wangu, unapaswa kusikiliza ushauri na kufuata mafundisho ili upate hekima itakayokufaa katika maisha yako. Kinachotakiwa kwa mtu ni uaminifu, kwa maana ni heri ya mtu maskini kuliko mtu mwongo, na hakuna kitu kibaya katika maisha yetu kama uvivu, kwa sababu mtu mvivu hana tofauti yoyote ile na mtu anayeinua mkono wake na kupeleka katika sahani ya chakula, lakini akashindwa kuchukua kile chakula na kukipeleka mdomoni. Hupaswi kuwa hivyo, mdogo wangu.
Nazungumza hivyo nikitaka kuzungumza jambo langu lipi? Nataka kusema kwamba serikali itutazame sisi wasanii wa filamu, itutazame sisi vijana ambao tunafanya filamu, itutazame kivipi? Ndio nafahamu inatoa mikopo, ndio nafahamu kuna vitu vingi ambavyo vimetutengea wasanii, lakini vigezo inavyotupa sisi kufikia ile mikopo inatupa kazi ya kutafuta msingi ambao ni mkubwa sana. Ina maana kijana unatakiwa uwe na vitu fulani, wewe unatakiwa umejisajili, aidha mwe kama mmeunganika mnatakiwa mjisajili kama kampuni, kitu ambacho kinatugharimu sana. Lakini serikali ikituangalia sisi wasanii ikatuwekea uwezekano wa kujisajili kwa gharama nafuu zaidi, itaturahisishia sisi kufikia malengo tunayokusudia. Mwisho wa siku kesho tuchangie pato kubwa sana kwa nchi yetu. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uhai mpaka sasa hivi hapa tulipofika. Hii shughuli mnayoona tunaifanya, mara ya kwanza alipotuambia CEO wetu kwamba tunahitajika tukafanye kilimo, wakati mimi nilifikiria kwamba maisha yangu ni kwa ajili ya kufanya kazi za filamu, kuigiza. Sikupokea kwa uzuri sana kwa sababu nilihisi ina maana imeshindikana kuendelea kufanya sanaa, ina maana movie ndio basi tena. Lakini Baada ya kunipa maelekezo mafupi ambayo ilinipa uwezo wa kuelewa, ukiwa kama msanii haimaanishi kwamba unaweza ukafanya filamu peke yake. Kuna shughuli nyingine za kiuchumi ambazo unaweza ukajishughulisha na zikakuletea matokeo mazuri. Lakini pia katika mikutano mingi anayofanya Mama Samia, katika mazungumzo mengi anayofanya rais wetu kipenzi Mama Samia, anazungumzia sana vijana kuweza kujiajiri. Ina maana kama kijana ukijiajiri na ukaanzisha hatua moja, na hakika serikali itakuona na itakutambua na itakusaidia wewe kupiga hatua ya pili na zingine zinazoendelea. Ningependa kuzungumza na Mama Samia. Kwanza kabisa nakushukuru sana mama, umetutazama sisi vijana, umetuangalia kwa jicho la pekee, umetupa fursa nyingi sana ambazo nikianza kuzizungumza hapa pengine sintamaliza. Lakini sisi vijana bado tuna changamoto katika uwezekano wa kufikia hizo fursa ambazo umetuwekea. Bado kuna vikwazo ambavyo tunatakiwa tuwe navyo, lakini hatuwezi kuwa navyo kwa sababu vinagharimu pesa kubwa sana mpaka sisi kufikia hivyo vigezo ambavyo umeviweka. Kwa hiyo kama kutakuwa na uwezekano, ile pesa ambayo serikali inatengea vijana ama inatengea wasanii inakuwa na uwezekano mwepesi wa kuifikia tofauti na hivi vikwazo vilivyopo hapa saizi. Ikiwezekana pia siku ifikie serikali inanunua kazi zetu, alafu inatusaidia sisi kutafuta soko. Aidha itajua yenyewe itafanya kazi na kampuni binafsi gani, itafanya kazi na Azam, itafanya kazi na DSTV, ama kwa sababu serikali tayari ni kitu kikubwa sana, inaweza kafanya kazi hata na mataifa ya nje, Afrika, hata duniani ikiwezekana. Ituwekee tu vigezo ambavyo ukikizi movie yako serikali inanunua, ili kwamba isifikie wakati unajua, kwa mfano kama saizi makampuni mengi binafsi yamefunga madirisha, hayachukui kazi, na hata ukipeleka kazi bado kuna milolongo mirefu sana ambayo mpaka ukaikamilishe inachukua muda. Unaweza kukuta wasanii wamekaa miaka miwili, miaka mitatu, wamefanya kazi nyingi na wamezipeleka sehemu, lakini bado hazijawapa chochote. Lakini kama kukiwa na mfumo ambao serikali inapokea kazi zetu sisi wasanii na inazinunua zenyewe, inatupa sisi ile fedha kwa wakati ule, inaendelea kusubiri mpaka ipate soko la kuziuza zile kazi zetu, itakuwa imetusaidia sana, kwa sababu sisi tutakuwa na uhakika wa soko na tunafanya kazi ambayo tunajua hii ni uhakika na itatuletea matokeo mazuri.
Ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, nimewaita hapa leo kwa sababu nahitaji kuongea jambo na nyinyi. Mnajua umoja, utulivu pamoja na mshikamano ambao Watanzania tunajivunia vimetokana na utamaduni mzuri tuliojijengea. Nguzo za utamaduni huu ni pamoja na mila na desturi, lugha, sanaa na michezo, utunzaji wa mazingira, vielelezo vingine vya utamaduni pamoja na historia yetu. Hata hivyo, utamaduni ulikuwa haupewi kipaumbele katika mipango yetu ya maendeleo. Ila nafurahi kwamba sera hii inatoa upeo na kuanzisha mfumo ambao utaliwezesha taifa kujenga na kuimarisha utambulisho wake pamoja na kujenga utamaduni huru na si utamaduni huria. Haya yote nimeyanukuu katika sera ya utamaduni ya mwaka 1997 katika ukurasa wa dibaji. Mnapaswa kufahamu kwamba nchi yoyote ulimwenguni ambayo inahitaji kupata maendeleo na kukua kiuchumi ni lazima ithamini utamaduni wake. Isitoshe, lugha ndio kitambulisho kikuu cha nchi husika. Na sisi tukiwa kama Watanzania tunapaswa kuthamini lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, mnapaswa kufahamu kwamba sera ya utamaduni ndio iliyobeba sera ya lugha yetu. Hivyo basi, tukiwa kama Watanzania tunapaswa kujifunza ili kwamba ifikie wakati mtu aone fahari kuzungumza lugha yake adhimu ya Kiswahili. Kwa haya machache niliyoyazungumza, ningeomba kila mmoja wetu akayafanyie kazi ili kwamba ifikie wakati dunia nzima izungumze lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Yangu ni hayo tu. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Kuna mtu mmoja mwenye busara aliwahi kuniambia, ni heri ufe na wazo linaloishi kuliko kuishi na wazo lililokufa. Wewe ni mhitimu wa elimu ya chuo. Hivyo basi, elimu yako inapaswa iwe msaada kwa watu wako na jamii yako inufaike kupitia elimu ulionayo. Hivi unadhani serikali ina uwezo wa kuajiri watu wote walio katika nchi? Sio rahisi.
Timo, unataka kujaribu kuniambia nini? Kuitetea serikali? Au unataka kujivisha unabii ili kusudi uonekane mtu wa maana?
La hasha. Sipo huko uliko wewe. Unajua, kusubiri ajira ili uajiriwe ndipo uanze kufanya maisha ni sawa na kusubiria meli katika kituo cha mabasi. Kwa elimu tulionayo, sisi tunapaswa kuwa chachu ya mabadiliko katika jamii yetu.
Timo, usiniletee siasa zisizokuwa na maarifa. Hivi unawezaje kujiajiri ili hali hauna kitu chochote? Kweli rafiki yangu, hapo unakosea. Na siku zote huwa sipendi kusikia hadithi za bunuwasi kama hizo unazonipa sasa.
Pengine uko sahihi, ila nina mpango ambao unaweza kutusaidia sisi kama vijana, na mpango huu una manufaa kwa vijana walio na elimu na hata wale ambao hawana elimu. Kama utojali, unaweza ukanifuata nikakuelekeza mpango huu uko vipi.
Timo, watu wanasema usikatae wito, kataa neno. Kweli ndugu yangu, mimi nitakutafuta ili mradi tu nione na wewe pia nini kilichopo ndani ya akili yako.
Nashukuru sana ndugu yangu. Kama utanisikiliza tufanye jambo kwa pamoja, na hakika litakuwa na matokeo mazuri.
Ondoa shaka juu ya hilo.
Tuko pamoja.
Sasa taratibu gani? Nyumbani au wapi? Mimi naingia skani sasa.
Mwenyewe narudi nyumbani kule.
Basi njia yetu moja, tunaweza tukaondoka.
Eti wewe mambo yako ya chuo yale.